Ndugu wanahabari, leo tarehe 25 mwezi wa pili 2022, Baraza la Taifa la Usalama Barabarani limefanya kikao chake cha kawaida cha kwanza kwa mwaka 2022. Miongoni mwa masuala yaliyojitokeza na kukubaliwa na baraza hili ni pamoja na kuweka muda wa ukomo wa ukaguzi wa magari kwa hiari katika ule utaratibu wa ukaguzi wa magari unaoambatana na utoaji wa stika za usalama barabarani baada ya magari hayo kukaguliwa na wakaguzi wa magari wa Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani. Zoezi hili kama mnavyofahamu, ndugu wanahabari na ndugu wananchi, lilianza kwa hiari tangu tarehe 23 mwezi Novemba 2021 baada ya uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani uliofanyika kitaifa mkoani Arusha na uliofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kutumia nafasi hii kuwajulisha wamiliki na madereva wa vyombo vya moto kwamba baada ya tarehe 30 mwezi Machi 2022, zaidi ya siku 30 kuanzia leo, chombo chochote cha moto kitakachotumika barabarani kinatakiwa kiwe kimefanyiwa ukaguzi na kubandikwa stika ya usalama barabarani. Vinginevyo chombo hicho kitachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo ya kutozwa fine na ya kushindwa kufanya ukaguzi, lakini na kulazimishwa kwenda kufanya ukaguzi kwa lazima. Wanahabari, tunapenda kutumia nafasi hii kuwajulisha pia kwamba kamati za usalama barabarani za mikoa yote nchini kutumia mapato yatokanayo na ukaguzi wa magari unaambatana na malipo ya stika hizo, kutumia mapato hayo kwa ajili ya kununua vyombo vya usafiri hususan magari na pikipiki itakayosaidia kufanya doria na kupunguza changamoto nyingine za usafiri katika utekelezaji wa majukumu ya kusimamia usalama barabarani katika mikoa yetu. Napenda kutumia nafasi hii pia kuwapongeza baadhi ya wamiliki na madereva wa magari kwa ushirikiano mkubwa wanaoendelea kutupatia katika usimamizi wa usalama barabarani. Pia tunatumia fursa hii kuwaonya wamiliki na madereva wa magari ambao wamekuwa wakitumia magari yao kusababisha ajali kwa sababu ya mwendo kasi, lakini pia kuyaingiza magari hayo barabarani yakiwa mabovu na hivyo kusababisha ajali. Jali maisha yako na ya wengine barabarani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.